Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anatujalia kila wakati. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunaposali, Mungu utubariki, Mungu utufungulia njia na mambo mengi ya kimungu huendelea kutendeka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4, tutasoma mstari wa 9 hadi wa 10. Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yabezi, aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake wote. Mama yake alimpa jina la Yabezi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Lakini Yabezi alimuomba Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote ovu lisiniumize. Naye Mungu akamjalia yale aliyoomba. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Siku ya leo tunaomba Mungu aweze kutubariki mimi na wewe, tuweze kubarikiwa sisi wote, na Mungu anapotubariki pia apanue mipaka yetu. Mungu atubariki na pia aweze kupanua mipaka yetu. Tunaposema Mungu kapanue mipaka yetu, ni kwamba kuna mahali tunafika, lakini tunajua Mungu unaenda kutusaidia tukafike mbali na hapo, tukaongezeke, tukaongezeke, tukawe kubwa. Ujue ni matamanio ya kila mmoja wetu kuongezeka. Hiyo neema ya kutaka kuongezeka na kuwa zaidi na vile tulivyo, huwa tunaiomba kila wakati, iko ndani ya kila mmoja wetu. Mungu na akatusaidie tuweze kuongezeka. Hata ukiwa na pesa, ukiwa na nini, kila siku unaomba uongezeka. Unaomba ukapiga hatua. Unaomba usiishie hapo. Naomba uweze kuongezeka na kuwa zaidi ya hapo. Naomba uweze kuongezeka na kuwa zaidi ya vile ulivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaomba Mungu aweze kutubariki. Tunaomba Mungu aweze kupanua mipaka zetu. Jamani, wana Padre Pio, unaposikia unibariki na upanue mipaka yangu, ujue hapo mahali ambapo uko ni padogo. Hapo mahali ambapo uko ni padogo.
Nyumba ndogo. Kuna vile tunahitaji kupanuka. Mungu aongeze mipaka yake kiuchumi, kiafya, miradi, kimaendeleo, mambo mengi yanayotendeka katika maisha yako yaweze kuongezeka mazuri. Mipaka huonyesha tu mtu utafika hapa. Mipaka huonyesha mtu mamlaka yako inafika hapa. Lakini unaposikia mipaka iongezeke, namaanisha tuongezeke kimamlaka. Tuongezeke kimamlaka. Tuweze kuwa na usemi. Tuongezeke kimamlaka, tuweze kuwa na usemi. Tuweze kusema kwamba hapa mahali ama hili jambo, maoni yangu ni haya na maoni yangu ni haya na yanakubalika, kwa sababu Mungu ameweza kupanua mipaka yako. Mungu ameweza kupanua mipaka yako. Mungu anapopanua mipaka yako, umepata mamlaka. Amekubariki na amepanua mipaka yako, utafika mbali. Utaenda zaidi ya familia yako, utaenda zaidi ya kijiji chako, utaenda zaidi ya parokia yako, utaenda zaidi ya nchi yako. Tunaomba Mungu akapanue mipaka ya kikundi chetu cha sala cha wana Padre Pio. Mungu apanue mipaka ya kikundi chetu cha wana Padre Pio, tuweze kusonga mbele, tuweze tukafika mbali, tuweze tukafika mbali. Tuweze tukafika mbali. Nimesema hiyo nia ya kupanuka iko ndani ya kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu ungefurahia kusikia kwamba umeongezeka. Ungefurahia kusikia kwamba umepiga hatua. Hauko mahali pamoja. Umeongezeka, umepiga hatua, hauko mahali pamoja.
Mungu amependa tuongezeke. Mungu atafurahia kusikia kuona tumeongezeka. Hata wewe utafurahia kwamba umeongezeka. Mipaka yako imepanuliwa. Ni jambo ambalo litakujenga, jambo ambalo litakupa amani, litakupa furaha, litakupa matumaini ya kuishi, kwamba umeongezeka na utaendelea kuongezeka na kupata matumaini ya kuishi. Watu unapojiangalia unaona kuna hatua fulani nimepiga katika maisha. Unapoamka kila siku na unajipata uko kwenye mahali pamoja, unapoamka kila siku unajipata uko mahali pamoja, mahali penye ulikuwa jana, juzi, last year, miaka mitatu iliyopita, uko tu mahali pamoja, ni jambo la kuumiza. Unasikia spirit of stagnation, roho ya kukufungia tu mahali pamoja, haupigi hatua, hausongi mbele, hakuna chochote ambacho kinafanyika kwako cha umuhimu. Maisha yako yako tu. Maisha yako yako tu. Yako tu. Hakuna jambo ambalo linafanyika kwa la umuhimu. Ambie Mungu, kapanue mipaka yangu, mipaka ya watoto wangu, mipaka yangu ya kiuchumi, mipaka yangu ya vipaji, mipaka yangu ya maendeleo, mipaka yangu ya kujiwekea hata hazina. Panuliwe. Ipanuliwe na ipanuliwe kabisa. Ipanuliwe kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Kwenye siku ya leo, neno la Mungu linasema kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yabezi, aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake wote. Mama yake alimpa jina la Yabezi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Unapojipata umezaliwa kwenye maumivu, mambo ni magumu tu kuanzia mwanzo. Mambo ni magumu kuanzia nini? Mwanzo. Namba pata mambo ni magumu kuanzia mwanzo, unahitaji neema za kipekee kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu, ili yale ambayo inaonekana kama ni magumu, Mungu na akakupe wepesi. Mungu na akairahisishe. Sasa huyu Yabezi, yule ambaye alipatikana kwenye maumivu, wewe ambaye umepitia changamoto moja au nyingine, changamoto kadhaa, unasimama mbele yake Mwenyezi Mungu, unamwambia Mungu, kapanue mipaka yangu. Mungu kapanue mipaka yangu. Je, umetosheka na hapa mahali ambapo umefika? Je, umetosheka na hapa mahali ambapo umefika? No. Hapa mahali penye umefika hujatosheka, songa mbele.
Omba Mungu akakupanue zaidi, akakuongezee mamlaka zaidi, akakuongezee nguvu zaidi. Sio vizuri kukaa mahali ambapo umefinyika. Tunataka nafasi ya kubreathe. Tunataka nafasi ya kupumua. Tunataka nafasi ya kufanya nini? Ya kupumua. Nafasi ya kupumua. So Yabesi aliambia Mungu, Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Tumekubaliana kwamba mahali ambapo tupo saizi hapatutoshi, ni padogo. Hapatutoshi, ni padogo. Tunahitaji Mungu akatuongeze kwa njia moja nyingine. Tunashukuru Mungu kwa hiyo nafasi ambayo tuko, lakini tunaomba zaidi. Jamani, wengi wetu wana Padre Pio, hii ndio imekuwa sala yetu. Lakini tunaona tunajipata bado tuko tu mahali pale pale. Shida iko wapi? Tunaomba mipaka yetu ipanuliwe, tubarikiwe, tuongezeke, lakini bado tuko tu mahali pale pale pale. Shida iko wapi? Sio watu wote wanafurahia tubarikiwe na mipaka yetu ipanuliwe. Sio watu wote wanafurahia hivyo. Sio watu wote wanafurahia tubarikiwe na mipaka yetu ifanye nini? Ipanuliwe. Sio watu wote. Sawa, sasa hawa watu wanasimama mbele ya hii sala yetu na kuivuruga. Hawa watu wanasimama mbele ya hiyo sala na kuiharibu. Wanasimama mbele ya hiyo sala na kuifunga. Kuna watu wanafunga hata vipaji za watu. Wanafunga hata mahali wakisikia unaenda kupanuliwa, unaenda kuongezeka. Wakisikia unaenda kuongezeka, wakiona kuna dalili ya kufanya wewe uongezeke, wanafunga. Watafunga kwa njia gani? Watu wanatumia nguvu zao za giza, wanatumia nguvu za kishetani kuhakikisha kwamba wamezima kile ambacho ni kizuri ndani yako, kuhakikisha kwamba wamenyamazisha ile nyota ambayo wameiona ndani yako.
Watatumia connections zao. Unaposali upanuliwe mipaka, watatumia connections zao na wakubwa, napata unaangamizwa tu. Wengine watatumia hata nguvu za giza. Kuhakikisha kwamba umeumia, kuhakikisha kwamba huna chochote, kuhakikisha kwamba hatua yote ya kukusongesha mbele haitendeki, haitendeki. Wengine watakukatisha tamaa, wanaambia hata ukiomba ama hata ukiapply ama hata ukisomea kitu hautaipewa hii kitu, inaendanga kwa wenyewe. Wameinua ukabila, wameinua roho ya ukabila ambayo inazuia watu kufanya nini? Kuongezeka, kupanuliwa. Kama ni mipaka kupanuliwa, wanapanua tu mipaka za watu wao. Kuna watu ambao wanainuka tu kusema kama ni kitu kizuri, wanapinga kabisa kitu kizuri kuja katika mikononi mwako. Wanapinga na kupinga kabisa, hawataki kitu kizuri kiingie katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataki, hawataki na hawataki kabisa. Kwa hivyo watapinga, kwa hivyo watapinga na kupinga kabisa. Wanaposikia jina lako linatajwa, wanalirudisha nyuma. Hawataki upanuliwe, hawataki uongezeke, hawataki atufurahie maisha kama watu wengine, hawataki. Kazi yao ni kukufungia chini, kufungia chini kabisa. Wengine wanainua roho ya uharibifu katika maisha yako, ili chochote unachoshika cha kusaidia kuinuka, kupanuliwa, wanakiharibu. Chochote cha kusaidia upande juu. Kama ulikuwa unapanda ngazi, wanatoa hiyo ngazi. Wanainua tu roho ya uharibifu, wanainua roho ya kukutenganisha na watu. Kama kuna watu ambao wangekusaidia upige hatua, wanakutenganisha nao. Unajipata hauna mtu yeyote wa kukusaidia wewe katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hauna mtu yeyote.
Hauna. Wana Padre Pio. Angalia wale watu ambao walikuwa wamesimama kukusaidia, mbona walitoka katika mikononi mwako? Hawako tena, hawataki kusikia, hawataki kupokea hata simu zako. Kwa hivyo watu wanainua hiyo roho ya kukutenganisha na watu wa kukuinua, kusaidia mipaka yako kupanuliwa. Sasa unapata watu wanafanya vitu ambavyo sio, wanafanya mambo ambayo sio, wanatenda vitu ambazo sio mzuri. Lengo lao kuu ni kufanya tusipanuliwe, tusibarikiwe. Watakuenda hata kwa waganga, wataharibu pesa zako, wataharibu biashara zako. Kama uko na duka, watakopa wakijua hawarudishi. Watakopa wakijua hawarudishi. Wakisikia kitu mzuri inatendeka, kingekusaidia wewe, hawatakuambia, watakuambia kama kimeisha. Wakiona jina lako linataka kupanda juu, wanalizima. Wanafanya nini? Wanalizima. Jina lako limetokea, upate promotion, upate kazi fulani, upewe ofisi fulani ushikilie, wanalitoa, wanaweka la watu wao. Jamani, kwa hivyo tunapoomba kila wakati kuhusu kupanuliwa kwa mipaka yetu, tafadhali tuombe sana kuhusu wanaoinuka kupinga sisi tusipanuliwa, wanaopinga sisi tusiongezeke, wanaofurahia tukiwa tu kwa sehemu moja. Hizo maroho ziko kwa wingi. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio ziko. Ndio maana somo nimelirudia siku ya leo, roho za kutusikilia wivu. Roho za kutusikilia wivu. Ndio maana kwenye sala yetu tuambie Mungu, mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote ovu lisiniumize. Kwa sababu tunaomba kupanuliwa. Mungu anapoanza kupanua maisha yetu na kupanua maendeleo na mambo mengi katika maisha yetu, watu wa mkono muovu wanapenda kuinuka. Wanainuka kutupiga vita. Wanainuka kwa sababu tu wamesikia umepanuliwa, mipaka yako imeongezeka. Kwa hivyo tunaomba Mungu atusaidie hawa watu wasije kutuumiza, hata wakifanya mambo zao isije katushika. Neno la Mungu linasema, naye Mungu akamjalia yale aliyoomba. Naomba Mungu akajibu maombi yetu. Naomba sala yetu ya kuomba tupanuliwe isipotee bure, tuweze kupanuliwa na kubarikiwa zaidi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Kwa hivyo tuombe sana tukipinga roho ya kupinga tusipanuliwe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu, hata kwenye somo ambalo umetupa sisi kama watoto wako wana Padre Pio, somo la kuomba kubarikiwa na kupanuliwa kwa mipaka zetu. Mungu, hili ni ombi la kutaka kuongezeka. Tuongezee baraka katika mikononi mwetu. Tuongezee mafanikio mikononi mwetu. Tuongezee ushindi na ulinzi wake Mwenyezi Mungu mikononi mwetu. Tusikwame, tusisumbuliwe na tusifanyie chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo endelea kutembea. Kama kuna wakupinga mafanikio katika mikononi mwetu, tunakataa in the mighty name of Jesus. Tunaachilia maendeleo, tunaachilia mafanikio, tunaachilia baraka za Mungu katika mikono za kila mwana Padre Pio. Mungu atulinde, Mungu awalinde na Mungu awakinge na moto shetani. Baraka ziingie, mipaka zetu za kiuchumi kiongezeke, miradi, maendeleo na kila jambo iendelee kuongezeka na kuongezeka kabisa. Tuendelee kuongezeka na kuongezeka kabisa. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu endelee kutendeka. Wagonjwa wapone, watu ambao kuna shida mbalimbali Mungu awafungulie njia. Pokeeni hiyo baraka na pokeeni neema ya kuongezeka na mipaka kupanuliwa. Mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru kwa maombezi yako. Endelea kutuombea. Mama Bikira Maria, tunakushukuru pia kwa maombezi yako. Endelea kutuombea ushindi na endelea kutuombea mazuri katika maisha yetu ya kila siku. Mungu awalinde na Mungu awakinge na moto shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda na Mungu azidi kuwabariki. Mbarikiwe na kweli tuombe, tubarikiwe na mipaka yetu ipanuliwe na tukatae roho zote za kupinga sisi tusipanuliwe. Mipaka yetu isiongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga na wapenda, tuendelee kusali. Asanteni sana.